Kwanza tuende tukavifanyie vifaa hivi kazi iliyokusudiwa. Na kazi iliyokusudiwa ni nini? Ni kwenda kuunganisha na maeneo yetu ya uzalishaji wa mazao ili kusudi tuzalishe mazao yenye tija na tutakayoweza kufanyia biashara ambayo inazungumzwa. Malengo ya mradi huu, moja ni kupunguza umaskini kwa kina mama. Na leo kina mama tunawaona mupo wengi. Niombe sana tuende tukatimize malengo hayo ili walau tutakapokuja miezi minne mitano ijayo, kwa wale waliolima mazao ya muda mfupi, basi mazao hayo yaanze kuonekana yameanza kuleta tija.
Tujipange kutafuta masoko kwa ajili ya hivi vipando ambavyo leo vinapandwa na juhudi hizi za kuona kwamba hatufeli hata kama hakuna mvua. Maana yake ni kwamba tulime tukijua nani tunamuuzia.
Mradi umeweza kununua na usambazaji wa miche mbalimbali ya matunda na misitu kwa wakulima wadogo wadogo. Hadi sasa mradi umeweza kugawa takriban miche zaidi ya 300,000 ikiwemo miembe ya muda mfupi, miembe ya muda mrefu, miti ya miavocado ya muda mrefu na muda mfupi. Jumla ya wakulima 568 wakiwemo hao ni 439 ni wanawake, mheshimiwa walioko mbele yako, na 129 ni wanaume, Unguja na Pemba.
Tunashukuru sana kwa kuletewa msaada huu hapa, kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji zamani, lakini leo tunashukuru umekuja, kwa sababu tunataka kulima,
Asante. Picha ya tatu, wafanyakazi wa taasisi ya Community Forest Pemba pamoja na taasisi ya Mimi na Wewe Foundation.
kilimo tunacholima tunahitaji msaada kama huu hapa, lakini sasa leo tumeletewa, tunashukuru sana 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 sana.
Hawa ni marafiki jamani, eh? Hawa ni ndugu kabisa.
Tunawashukuru wa mradi wa ZADAPT kutuletea msaada huu hapa, kwa sababu kilimo chetu tunalima kwa tabu, lakini sasa hivi tutalima kirahisi ili maisha yasonge mbele, tufanikiwe sisi pamoja na watoto wetu na vizazi kijazo.
Asanteni sana.
Neema ziendelee.